Wafanyakazi wa Mange Kimambi ambao wanafanya kazi kwenye application yake au kwenye Mange Kimambi app wamekamatwa na jeshi la polisi, na hii imethibitishwa na Mange Kimambi mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameandika kwamba wafanyakazi wa Mange Kimambi wamekamatwa. Reposted from Mange Kimambi. Yes, mlichokisikia ni kweli kabisa. Hapo akaji hashtag hapa akasema Mange Kimambi app office nzima watu zaidi ya 10 wako Central toka jana asubuhi. Afu anaendelea kusema, anasema kwamba nina mengi ya kusema, yani nataka kuharisha haswa ila inabidi nitumie akili. Anasema anataka kuharisha haswa ila inabidi atumie akili. Wamefunguliwa kesi ya matumizi mabaya ya mitandao kutokana na ile clip ya Professor J. Unataka kujua nani aliyenipa ile clip? Afu anaendelea anasema kwamba tatizo ni kwamba hawa wafanyakazi hata wawachape viboko hakuna hata mmoja wao atakayeweza kuwapa majibu. Hata waweke ndani mwaka hakuna hata wa kuwapa majibu, maana hawajui chochote, kwa mujibu wa maelezo ya Mange Kimambi. Lakini anaendelea anasema kwamba mimi peke yangu ndo nina uwezo wa kuambia clip imetoka wapi, ila mimi huwa natafuta chats, huwa nafuta chats zangu soon as nikifanyia, nikiamini soon after kufanyia kazi, kuepusha sources zangu kujulikana iwapo nitapoteza. So anamaanisha kwamba huwa anafuta zile chats ambazo huwa anapewa na yule mtu ambaye anampa hizo clips, so huwa anafuta kila kitu kwa pale ambapo anamaliza kufanyia kazi, kwa mujibu wa maelezo aliyoandika hapo. Lakini pia anaendelea kusema kwamba it seems wanawashikilia wafanyakazi wangu kwamba it seems wanawashikilia wafanyakazi wangu kama kunikomesha mimi, ila tatizo ni kwamba mimi niko Marekani, nimeweka 4, wanawakomoa watoto wadogo. Naelewa kwamba wanawashikilia wafanyakazi wake, alafu yeye yuko Marekani, naamini yuko Marekani anakula bata, kwa hiyo wanazidi kuwakomoa watoto wadogo. Lakini pia akasema kwamba watoto ambao hawana hata impact yoyote kwenye Mange Kimambi app, unaelewa hawa watoto wako ndani toka jana. Naelezea pia, endelea kusema kwamba hawa watoto waliokamatwa sasa, wafanyakazi wake wako ndani toka jana asubuhi, na Mange Kimambi app inaendelea kama kawaida. Kilichokuwa affected kwenye app ni hard news na sports. Unaelewa, anaendelea kusema vitu ambavyo viko affected pale kwenye Mange Kimambi app ni hard news pamoja na zile sports. Unaelewa, lakini pia akasema kwamba mpaka hapo ilibidi wajue wamewashikilia innocent people, kwamba wamewashikilia watu ambao hawana hatia kabisa, kwa sababu umewashikilia watu, lakini Mange Kimambi app inaendelea kupiga kazi kama kawaida. Lakini pia anaendelea kusema kwamba so it seems wanataka mimi niwaambie nani kanitumia ile clip ndo hii kesi iishe, ili waweze kudili na huyo mtu. Naelewa kwamba kwa hiyo jeshi la polisi mwashikilia wale vijana au wafanyakazi wa Mange Kimambi ili tu waweze kueleza kwamba ile clip nani kamtumia Mange Kimambi na aweze kuachiliwa. Lakini pia jeshi la polisi litadili na huyo mtu ambaye ameweza kuirekodi au kuchukua video ya Professor J alipokuwa huko hospitalini na kuweza kumtumia Mange Kimambi. So jeshi la polisi limewashikilia wale watu ili waweze kusema aliyetuma ile clip ni nani. Yaani kwa mujibu wa maelezo ya Mange Kimambi, anaendelea kuzungumza kupitia Insta story yake. Unaona? Sasa anasema kwamba tatizo ni moja. Namba moja akasema tatizo la kwanza, anasema kwamba siwezi kumjua huyo mtu maana nilisha delete chats zetu, maana yake kwamba alishafuta kabisa zile chats ambazo walikuwa na chati na huyo mtu ambaye alimtumia hiyo clip ya Professor J. Lakini namba mbili anasema kwamba hata ningekuwa sija delete chat bado nisingetaja nani kaniambia. Naelewa asingeweza kutaja, maanake anaheshimu kazi yake, lakini pia sio snitch kwamba katumiwa taarifa na mtu anaweza akavujisha pia kwamba mtu fulani ndo katuma hiyo clip. Siwezi kusema sources zangu, nini kuwakamata wafanyakazi. Unaelewa, anauliza ya nini kuwakamata wafanyakazi? Hata nifanyiwe nini nisingemtaja aliyesema. Unaelewa, hata mfanyie nini Mange Kimambi ataendelea kubaki kwenye msimamo wake kwamba hawezi kumtaja aliyemtumia hiyo clip. Anasema kwamba bora nife kuliko kusema kwa, I mean, bora nife kuliko kusema kuwataja watu wanaonipa habari. Yaani niko tayari app ifungwe nirudi kuwa jobless, ila siwezi kumharibia mtu mwingine maisha yake kwa kumtaja ili nijiokoe mimi. Anasema I ain't no snitch, kwamba anaendelea kuonesha kwamba yeye sio snitch. Unaelewa kwamba hawezi kumtaja mtu mwingine kumharibia maisha yake kwa sababu ya kazi yake. So anaheshimu sana wale watu ambao wanakuwa wanampa habari, unaona, kwa sababu bila wale pengine huenda hata Mange Kimambi app haiwezi ikapiga kazi. Kwa hiyo ana respect sana wale watu, na amesema hata mumue hawezi akawataja.